Haya wadau wangu, safari hii tunaenda wapi? Tunaenda Rome, Italy. Tunaenda Rome, Italy. Hapo niko zangu airport Dar es Salaam, International Airport of Dar es Salaam, Terminal 3. Terminal 3 naelekea zangu Italy, Rome. Hapo tayari nimeshaingia ndani ya ndege, niko kwenye Ethiopia Airline na sepa zangu Italy. Naenda kuwaletea utalii wa nchini Italy, Rome. Kwa hiyo hapo ndio tunajiandaa kuruka, tuko ndani ya ndege, tunaenda zetu huko kuleta utalii kwa wenzetu. Aha. Tuko tayari kuondoka inshallah. Tunaenda kuangalia mambo mazuri ya huko, wenzetu nao wana utalii gani hapo. Nimeshafika Rome, Italy, niko kwenye treni sasa, naelekea hoteli nitakayofikia. Muona mandhari ya wenzetu hapo. Hapo niko kwenye train kuelekea hotelini. Uzuri, mandhari mazuri. Hapo nimefika kwanza, nimesema ngoja niende kwenye mall kaangalia angalia vitu viwili vitatu ambavyo mahitaji ya hapa na pale kama line na nini, line za simu, ili nisikose mawasiliano. Niko kwenye mall hapo na angalia angalia vitu vitu kama mazagazaga mawili matatu hivi. Karibuni Italy, mjini Rome hapo. Tunajiandaa, tunataka kwenda Vatican. Kwa safari hii tutakwenda Vatican City pia kwenda kuangalia yanayojiri hapo Vatican. Bado tunazunguka zunguka kwenye mall. Tumefika bwana. Hapo tuko Vatican kwa Papa John Paulo. Tumeshaingia Vatican, hapo tuko kwenye uwanja wa Vatican hapo. Naona watu ni wengi, watu wanafurahia utalii wa hapo, kwenda kuzuru, kuona vitu mbalimbali ambavyo vipo pale kanisani hapo Vatican. Tukio pengine tunaweza tukamuona Papa akitupa misa hapo, Papa John Paulo tunaweza kuonana naye leo kama tuka muda wa kufanya ibada utafika, basi tunaweza tukamuona. Sijajua hapo sababu ndio kwanza tumeshuka. Naona watu ni wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, wa Afrika, wazungu, wa Asia. Kweli tumejaa humo Vatican City. Karibuni sana, tuko kwenye watu ni wengi mno, wengi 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 wengi, mpaka inabidi tufanye kama queue hivi kwa ajili ya kuingia kuangalia baadhi ya vitu. So mchezo pia kuna, unajua tumekuja ya wakati wa sama. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko zetu Italy, lakini hatuna makoti. Tumekuja hichi kipindi kilikuwa cha sama.
Kwa hiyo hapo no makoti, tumevaa tu casual, no makoti. Lakini hata hivyo hakuna baridi, lakini kwa sisi tunaotoka Afrika kibaridi kipo. Naona tuna vikoi vyetu vya kujifunika. Haya, hapo sasa tumeshafanikiwa, tumeshaingia ndani katika kasri la Vatican. Tuko ndani sasa, tunazuru baadhi ya mambo yaliokuwemo humo ndani Vatican. Tumeshaingia kwenye kanisa hapo hilo kubwa, mapicha kama kawaida, watu wanakula mafoto tu, foto foto tu. Kwa kweli ni pazuri, mandhari mazuri. Hayo mawe mawe tutaona, unaona hapo chini hizo tiles zake hizo zenyewe na nzuri, yani jiwe, unaona jiwe kama jiwe limepakwa tu polish. Kwa kweli sio mchezo, ni pazuri mno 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 mno. Kuna vitu tofauti tofauti vya kujifunza. Tumejifunza mambo mengi katika huo mji wa Vatican na humo ndani kanisani. Tumeona historia ya vitu tofauti tofauti. Na kama mnavyoona watu ni wengi sana, wengi, na mataifa tofauti tofauti tumo humo ndani. Wana sheria zao humo, huruhusiwi kuingia umevaa cape, lazima uvue, usivae cape. Na hawana kama ni jeshi lao, yani ni serikali ambayo inajitegemea humo ndani. Kwa kuna askari wao ambao wanalinda usalama wa watu na mali zao pamoja na vitu. Huko juu, umeona huko juu marembo yake hayo, yani sijui hata wamejitengeneza jitengeneza, lakini hilo unaambiwa ni jiwe tu hilo limefanywa tu urembo. Kwa kweli pazuri, pazuri sana sana. Tuko tunaendelea kutembea tembea kuona vivutio tofauti tofauti vya historia. Tumeona humo ndani kuna madhehebu, tuseme madhehebu, si ni makanisa tofauti tofauti mengi, eneo zuri. Tujitahidi tukipata nafasi twende tutembee maeneo kama haya, tunapata kusoma history nzuri na vivutio tofauti tofauti. Kwa kweli ni historia na mtu unaenjoy, na unapofanya tour kama hizi unajifunza vitu vingi. Tupo tunaendelea kutembea tembea humu ndani, muona hayo mapicha tofauti tofauti, masanamu hayo ya kuchonga. Muona hiyo, hilo ni jiwe lakini limechongwa watu. Yani ubunifu wa hali ya juu kwa kweli, ubunifu wa hali ya juu kama mnavyoona. Basi tuko tunashangaa shangaa na kujifunza vitu tofauti, tamaduni tofauti. Ndo hapo. Watu wako wengi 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 wengi, madhehebu tofauti, kutoka nchi tofauti tofauti. Kila mmoja yani ana hamu ya kutaka kujua nini kinaendelea na kujifunza zaidi. Umeona watu hao walivyokuwa wengi, watu wengi sana. Tutengeneze utamaduni kama huo wa kuwa tunatembea tembea Kutembelea nchi tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kujifunza hivyo. Niko hapo nimekutana na wenzangu, Waswahili wenzangu, tunaongea, tunacheka, tumefurahi. Alafu sasa mimi niko na dadangu hapa, lakini tumekutana na wenzetu kutoka Tanzania. Tumefurahi kukutana kwa kweli na sana. Haya, mapicha picha ndo kama hayo mnayaona.